Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani Tumbi ina upungufu wa damu chupa 180, hali inayosababisha uongozi wa hospitali hiyo kuomba wadau mbalimbali wajitokeze ili kuchangia damu na kuokoa maisha ya wagonjwa wanaofika hospitalini hapo. Hayo yamebainishwa na mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani Dr. Edward Wai wakati wa zoezi la uchangiaji damu salama lililotekelezwa na waumini zaidi ya 300 kutoka makanisa 17 wa Adventista wa Sabato kanda ya Pwani lililofanyika kwenye viwanja vya shule ya sekondari Kibaha.
Ndugu zangu, tunayo mahitaji makubwa sana ya damu. Wapo watu wengi wenye mahitaji ya damu. Ziko sababu nyingi za upungufu wa damu, sidhani kama ni nafasi yake kuzisema hapa, lakini inatosha tu kujua kwamba tunayo mahitaji makubwa ya damu. Nitatoa tu mfano kwenye hospitali yetu moja hii ya Tumbi. Kwa siku moja, nadhani nyie mnaita chupa, lakini huwa kitaalamu tunaita unit. Tunatumia chupa 8 mpaka 10 kwa siku moja. Sasa katika mwezi mzima tunahitaji chupa zinazofikia 300. Sasa kumkusanya mtu mmoja mmoja mpaka aje kutoa kiasi hiki cha damu si kazi ndogo. Sasa hayo ni mahitaji tu ya hospitali ya Tumbi. Wenzetu Medwell nao wana mahitaji yao. Ukifika hospitali ya mkoani nayo ina mahitaji yake. Hospitali nyingine zote zilizoko katika nchi zina mahitaji. Sasa haya ni mahitaji ya Watanzania wote.
Kwa upande wake, mwakilishi kutoka kituo cha afya cha Medeweli cha mpakani maili 1 Kibaha, Amina Ramadhani, ambao ametoa msaada wa maji ya soda pamoja na begi ya kutunzia damu ambavyo vyote vina thamani ya zaidi ya shilingi 500,000.
Tumekuwa na ushirikiano mzuri sana kati ya Medwell, hospitali ya chuo cha mkoani na Tumbi Hospital na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa. Na kupitia huu ushirikiano tulionao, ndio maana tumeweza kuja kutoa msaada wetu katika zoezi hili la uchangiaji wa damu. Na msaada ambao tumekuja nao, tumekuja na maji 300, soda 300 na paki zile za kuhifadhia damu 50. Vile vile tumeleta paki 4 za gloves ambapo kila paki moja inakuwa na pisi 100.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la elimu Kibaha Robert Shilingi amesema kuwa damu iliyopatikana kutoka kwa waumini hao itawasaidia Tanzania wote bila kujali eneo wanalotoka.
Kwa hiyo wale watakaotoa damu, watakaotoa mahitaji yoyote yale ambayo wataguzwa kutoa katika siku ya leo, watawasaidia wagonjwa na hasa hospitali yetu ya Tumbi. Lakini kama alivyosema daktari kwa habari ya damu, damu hii itatumika na kusaidia watu wengi bila kujali mipaka, kwamba mtu yuko Tumbi au yuko eneo hili la Kibaha. Kwa hiyo tutakuwa tumechangia jambo hilo ambalo ni kubwa, na tutatoa mchango, na huo ni mchango kwetu kuiunga mkono serikali yetu katika swala la huduma ya afya kwa jamii na Watanzania wote na watu wote wanaotuzunguka.
Naye mmoja wa wachungaji wa makanisa hayo, Mganga Mango kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Kongowe kata Kibaha, ametoa sababu za waumini hao kuchangia damu.
Tumeamua kuchangia damu kwa sababu kama kanisa au kama waumini ambao ni wafuasi wa Yesu Kristo, tuna wajibu wa kutenda, kufanya kama Kristo alivyofanya. Na mojawapo ya kile Kristo alichokifanya hapa duniani na ambacho ametuagiza ni kuwahurumia wahitaji na kuhudumia jamii kama umma. Kwa hivyo leo tumeamua kutoa damu kwa ajili ya kusaidia na kuokoa maisha ya wale ambao ni wengi sana wanaohitaji damu, hususan wagonjwa. Katika mahospitali mengi hitaji la damu ni kubwa. Kwa hivyo tumeamua kuwajibika kama wafuasi wa Kristo, kufuata nyayo za Yesu.
Kwa upande wake, mratibu wa kitengo cha damu salama kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani Tumbi, Oswald Maula, amesema kuwa kutokana na hospitali hiyo kuwepo pembezoni mwa barabara ya Morogoro kumesababisha ongezeko la wagonjwa wengi siku hadi siku.
Tumbi kuna uhitaji mkubwa wa damu. Kama unavyojua, hospitali yetu ipo pembezoni mwa barabara kuu. Kwa hiyo tuna makundi ya watu wanaohitaji damu, kina mama wajawazito, watoto wadogo wenye umri chini ya miaka 5, wahanga wa ajali za barabarani, pikipiki na magari makubwa.
Vile vile wagonjwa wenye matatizo ya kansa. Kwa siku tunatumia chupa 8 mpaka 10, hivyo kwa mwezi tunatumia chupa 240 mpaka 300. Na kuanzia Januari mpaka sasa kuna baadhi ya shule kama tatu wameshachangia damu. Jumla ya damu tulizopata ni chupa 110 kwenye hizo shule, na leo tunafanya zoezi kwa ajili ya makanisa ya Wasabato na tunatarajia kupata chupa 150 mpaka 200.